Amen. Tutaweza zote kwa jina la Yesu. Nataka huu mkesha wetu wa leo tulikuwa tumeupatia jina ya kwamba ni mkesha wa kuabudu. Maanisha ya kwamba mambo mengine hayatafanyika. Yote yatafanyika, lakini jina la huu mkesha ni ya kwamba ni mkesha wa kuabudu. Hata vile sijasikia Aran, hii inaonekana itanisumbua. Nitumie gani? Amen. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako ni mkesha wa kuabudu. Amen. Nataka tusome in the book of Psalms 95 verse 6 ambao ndio key verse yetu. Alafu tena kisa baadaye tutaweza kuendelea. Wacha tusome na hii kabla hajaweka. Kama ataweka tu tutasoma na hiyo, na kama hatakuwa ameweka tusome na hii. Mwenye amefika mahali iko anaweza tusomea, haina shida. Psalms 95 verse 6 inasema hivi, verse 95 verse 6 inasema hivi: O come, O come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our Maker. Tusome na ile pia, tusome na want to go. O come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our Maker. Bwana asifiwe. Huo ni mwito. Si mnasikia nasema kujeni. Kujeni ili tuweze kuabudu, tukiabudu, tukipiga magoti, tumwabudu nani? Muumba wetu. Bwana asifiwe. Mwito wa kuabudu. Huo ni mwito wa kuabudu. Kama vile leo tumewaita tuwe na mkesha wa kuabudu. Hata sisi tuko na hii fast sasa, kwa sababu hata sisi tulihimizika ndani yetu ya kwamba tunahitaji kuwa na wakati wa kuabudu Mungu. Amen. For the last one month, or maybe for the last one month, nimekuwa nikizungumza ujumbe ambao umekuwa ukisema how to deepen our relationship with God. Na nimezungumza mambo mawili ama matatu kuhusiana na jinsi ya kufanya ushirika wetu na Mungu kuwa imara. Na si kufika pale kwa sababu sijamalizana na huo ujumbe. Unajua unaweza patia mtoto chakula, ampatie chakula mpaka asikie kutapika. Nikasema instead ya atapike, wacha kwanza nifikisha wapi? Nifikisha hapo. But ni vizuri niseme hivi. Another way ya kufanya ushirika wako na Mungu kuwa imara ni kuwa mtu wa kuabudu. Amen. To be a worshiper. That is a way of making your relationship with God to be more deeper and to be more stronger. Amen. Bwana asifiwe. Ni vizuri nikuambie wale watu wanaomwabudu Mungu huwa na ushirika imara na Roho Mtakatifu. Siku moja kulikuwa na mhubiri aliyekuwa anaomba sana. Alikuwa muombaji, hata alikuwa na spend like 4 days in a month kwa kanisa yake akiomba. Lakini kanisa yake haikuwa zidi washirika 14. Walikuwa wanaishi kuwa washirika 14 hapo. Wanakaa tu hapo washirika 14. Na walikuwa wasumbufu sana. Ni wadogo wasumbufu. Sijui kama unajua washirika wanaweza kuwa wasumbufu. Hebu uliza mwenzako, wewe ni mshirika wa namna gani? Unasubuanga mchungaji? Amesema sana eh? Amesema aje? Asubuangi? Thank you. Basi jipigie makofi kama wewe ni mshirika mzuri. Na kukakuwa na pasta mwingine ambaye alikuwa na kanisa kubwa sana, mega one, cathedral. Na yeye hakuwa nasikia, yeye hakuwa muombaji sana. But he was a worshipper. Alikuwa mtu wa kuabudu. Kwa maombi yeye hakuwa anaonekana sana. Lakini ikifika ni kuabudu, alikuwa anaabudu sana. Sasa siku moja wakakutana airport.
Huyu muombaji akauliza huyu wa kuabudu, siri ni gani? Akamwambia siri ni kuabudu. Biblia inasema ya kwamba na watakao niabudu nitajifutia walio wangu kwangu. Bwana asifiwe. So kuna siri ndani ya kuabudu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Myles Munroe siku moja alisema kitendo cha kuabudu ni kitendo cha kutoa Mungu katika makao yake na kumleta katika makao yako. Amen. Understand this. Worshiping God is a way of taking God from his dwelling place to your dwelling place. Now this one is practical in the Bible. Tunamuona Petero, tunamuona Paulo na Sila wako pale katika jela wakiwa wanagoja siku iliyofuatia waweze kunyongwa. Amen. Na wakakuwa na siri ya kuabudu. Amen. Na walipoabudu tunamuona Mungu akiwa na wao pale jela. And do you think Mungu angekubali kukaa jela? Si lazima angekuwa angecome up with mbinu ya kuwatoa katika jela. Bwana asifiwe. Hallelujah. Wacheni niwaambie kitu leo. Everything has its environment. Kila kitu kiko na mazingira yake. Bwana asifiwe. Hata Mungu ako na mazingira yake. Kuna mahali Mungu anaweza akaishi na kuna mahali Mungu hawezi akaishi. Hiyo ni kweli. Bwana asifiwe. Amen. Wacha nikuambie siku ya leo, mazingira ya Mungu ni mahali ambapo kuna watu wanaomwabudu. Hallelujah. Kama unataka kuwa unamuhisi Mungu na kama unataka kuwa unamuona Mungu kila wakati, kaa mulete katika environment yake. Siku ya leo ukitoa samaki katika kule kwa bahari, definitely atakufa. Si hiyo ni kweli? Wewe mwenyewe ukatoka katika hii ardhi kafu uingie katika baharini, definitely utakufa. Kwa sababu umetoka katika mazingira ama mazingira yako. Na siku ya leo kuna mahali Mungu hawezi karibia. Na kuna mahali Mungu hata kabla hujamuita anakujanga kabla, vile Arani anasemanga. Arani tukipost mambo ya kesha anasemanga tayari nimefika. Tayari mimi niko ndani. Hivyo ndivyo Mungu anakuanga. Mahali ambapo kuna kuabudu, Mungu anakuanga ndani hata kabla hajaalikwa. Sijui kama mnaonanga hii maombi tunaambiangwa tuombe maombi ya kualika Mungu. Saa zingine hiyo maombi sio necessary. Wacha nikuambie what is necessary. Ile kitu ambayo ni ya muhimu, abudu. Ukiabudu, there is no need ya kuambia Mungu karibu Yesu, karibu. Mungu wakati ambapo uliabudu alikaribu. Haleluya. Alifanya nini? Alikaribu. Haleluya. Zamani hakukuwa na chapati sana. Chapati zilikuwa kwa wale watu matajiri. Na sisi sijui ni kwa nini siku hizo chapati zilikuwa zinanusia vizuri sana. So sisi tugenusia tu hivi na tujue ni kwa kina Baba Max. Na hiyo siku tungepanga tu vile tutaenda kuomba hata kama ni kiberiti ama chumvi. Lakini lengo sio chumvi ama kiberiti, ni ili tuambiwe keti, karibu uketi. Bwana asifiwe. Kama ungetaka Mungu ajipendekeze kwako, akaribu kwako, amen, kuwa mtu wa kumwabudu. Hiyo siku hata atakuwa na kusihi, can I visit you today? Can I be your visitor today? Hallelujah. Hallelujah. Nimewaombea neema ya kuwa watu wa kuabudu. Hata mimi siku hizi nimekuwa mtu wa kuabudu. Unajua nyinyi vile mpatiangi nafasi. Nimekuwa mtu wa kufanya nini? Wa kuabudu jameni, kwa sababu nimenote, nimejua siri ya kufanya nini? Ya kuabudu. Amen. Na pia nimeombea kanisa la Mountain Movers kuwa kanisa ambapo mahali kutakuwa na uwepo ya watu wakiabudu Mungu. Climate, hewa itakuwa ni ya watu wakiabudu Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri in Jesus mighty name. Kwa hivyo huyu mwandishi wa hii Zaburi anasema kujeni, kujeni, Kujeni tuweze kumwabudu Mungu na tumpigie magoti. Alafu kujeni tumwabudu Mungu na tumpigie magoti kwa sababu yeye ni muumba wetu. Bwana asifiwe. Is a call. Ni watu wanaalikwa katika hii jambo ambalo ni jambo la kuabudu Mungu. Na ukiona mahali ambapo unaitwa ni kumaanisha kuna manufaa yake. Kuna manufaa yake. Let me tell you, kuna manufaa ya kuabudu Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Nilikuwa nimesema hivi, kuabudu sio tu nyimbo. Sio nini? Sio tu nyimbo. Kwa hivyo wakati ninaposema ya kwamba ufanyike kuwa mtu wa kuabudu, pengine unajaribu kusikiza koo yako na unasema ya kwamba sasa mimi nitafanya aje, na mimi sio muibaji, na mimi sauti yangu ya kuibaji sio sawa. Let me tell you, okay, sitaki useme ya kwamba wewe sio muibaji. Nataka ya kwamba uamini wewe ni muibaji kama Pastor Kim. Amen. Siku hizi Pastor Kim ako among the best singers in Thika town. In Jesus' mighty name. If you believe it, say amen. Say a better amen. Amen. Hallelujah. Ninataka uamini ya kwamba wewe ni mtu wa kuabudu. Kwa sababu kuabudu sio tu nyimbo. Understand, sio nyimbo, sio tu nyimbo. Na mimi sisemi ya kwamba nyimbo sio kuabudu. Ninasema kuabudu sio tu nyimbo. Amen. Nilikuwa nimejaribu kufanya introduction nikaandika hivi. Nikauliza what is the worship? Nikasema it is the honoring, adoring and showing deep respect to God. Ni ile hali ya kuheshimu, kumsujudu, kumuonyesha heshima ambazo ni za kipekee. Bwana asifiwe. Jambo lolote ambalo unaweza ukafanya umuonyeshe ya kwamba Mungu na kuheshimu. That is a way of worshiping him. Bwana asifiwe. Yes, jambo lolote ambalo unaweza ukafanya ili umuonyeshe ya kwamba yeye ni mkuu. Yeye ni mkuu. Hilo ni jambo la kuabudu Mungu. Bwana asifiwe. Jambo lolote unaweza ukafanya umuonyeshe heshima, deep respect, hicho ni kitendo cha kuabudu. Hallelujah. Si munaona Abrahamu anaambiwa chukua mtoto wako uenende katika mlimani uende ukaniabudu. Na pale hatumuoni Abrahamu akiimba, lakini kitendo ambacho alichokuwa ameenda kutenda ni kitendo cha kuabudu Mungu. Kwa sababu Mungu alikuwa amemwambia enenda ukanitolee mwanao kuwa dhabihu. Mungu alikuwa anatafuta aone kana kwamba Abrahamu anamheshimu. By doing so, Mungu akahesabu hilo ni kitendo, ama Mungu akahesabu hicho ni kitendo cha kuabudu. Bwana asifiwe. Yes. Hata wakati ambapo unasema ya kwamba leo sitakula kitu mpaka Mungu, mpaka nione, mpaka tuwe na ushirika mzuri na Mungu, you are worshiping God. You are worshiping God. Hata wakati ambapo unasema ya kwamba mwili unataka nifanye hili lakini sitafanya, hiyo ni kitendo cha kuonyesha Mungu, and that is an act of worship. Hallelujah. Chochote ambacho unafanya umuheshimu Mungu, umuonyeshe heshima, umuonyeshe deep respect, you are worshiping God. Hata wakati ambapo tunapomwabudu, unaona wengine wanaanguka chini wanapiga magoti, that is an act of worship, kwa sababu unamuonyesha deep respect. Deep respect. Lakini kuna wengine tukiabudu wako tu pale ya kwamba hata wengine wanakula bigiji. Hivi tu wanakula bigiji. Wengine unaona ya kwamba wako na toothpick. Wako na toothpick and we are worshiping. Let me tell you, if it is to worship, maanisha. Kwa sababu kuabudu ni kitendo cha honoring God, adoring God and showing him a deep respect. Ambia mwenzako sio kukula bigiji kwa kanisa, ama kukua na toothpick, ama kuweka mikono kwa mifuko. Unaona wengine saa ile tunaabudu ndio wanaweka mikono kwa mifuko, ama wengine ndio wanajaribu kuangalia kucha zao, na hapa alichora vizuri, hapa alichora vizuri, ama viatu. Wakati wa kuabudu ni wakati wa kujisahau na kusema ya kwamba sasa ni wakati wa kupenya. Amen. You do it as if you are, Umemaanisha. Ni kana kwamba umefanya nini? Umemaanisha. Amen. Bwana asifiwe. Jambo lingine ningetaka kusema ni ya kwamba kuna maneno mawili ambayo itatuonyesha kuabudu ni nini. One of them is what we call the worthiness and significance. Amen. The worthiness and the significance of God in our life. Amen. Bwana asifiwe. Unajua wakati ambapo tunazungumza kuhusu the worthiness, ni wakati ambapo tunapatianga Mungu the highest position in our life. The highest position. Bwana asifiwe. Unajua wakati ambapo unasema ya kwamba Mungu wewe hakuna kama wewe. That is, unampatia the value. Unampatia value. Unamwambia ya kwamba Mungu hakuna kama wewe. Hiyo ni worthiness of God. Unamuelezea ya kwamba wewe Mungu, wewe you are more, you are worth, you are worth. Wakati ambapo unampatia Mungu his worthiness, unamuelezea, unampatia the highest position, the highest position. Kama hii kiatu yangu ukiiangalia hivi, everybody has power to value. Unaweza kiangalia hivi useme watu wa madharau waseme hiyo ni ya 120. Amen. Watu wa nini? Watu wa madharau. Si ndio? Kuna mwingine ataiangalia hivi aseme ya kwamba hiyo kiatu ya pasi sio hivi hivi. Hiyo ni kiatu ya haijarudiwa pale leather. Amen. Aseme ya kwamba imepanda meli, imepitia katika kwa meli. Unaipatia worth, unaipatia value. Bwana asifiwe. Hallelujah. Now, wakati ambapo tunapomuelezea Mungu about his worthiness, his value, tunampatianga the highest position. Na kitendo cha kuabudu ni kitendo cha kuelezea Mungu his position. His position. Can I ask you today? Amen. Ni nani unaweza linganisha na Mungu? Hebu niambieni, ni nani huyo unaweza linganisha na Mungu? Sasa hivyo umejibu hakuna, ni kuabudu umeabudu. Kwa sababu umemwambia Mungu ya kwamba kuna mambo mingi ambayo ni makubwa, kuna mambo mingi ambayo ni ya dhamana, lakini wewe uko juu yake. That is an act of worship. Amen. Worship is giving God the highest position. The highest position. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hebu tusome hii ili uelewe hii. Isaiah 40 verse 25. Isaiah 40 verse 40 25. Isaiah 40 verse 25. Tutasoma sisi wote. Ninajua kijana wangu siku hizi ananipeleka vizuri sana. Nisaidieni kusoma. Siku hizi niko na furaha kwa sababu niko na vijana wengi kwa hii kanisa. Nisaidieni kusoma with loud voice. One to go. To whom then will ye liken me? Tuwekee na tuwekee na NIV. Asante. Haya tusome na NIV iko wapi? One to go. To whom will you compare me, or who is my equal, says the Holy One. Oh God, ambia mwenzako, umesikia hiyo? Sasa nataka munijibu. Ninapo niwasomee unanijibu. Si mnaona ni maswali mawili? Si mnaona ni maswali mawili? Na ukinijibu unanijibu with loud voice. Kwa sababu vile utanijibu hiyo ni worship. Amen. To whom will you compare God with? Sasa nijibu hiyo na nguvu. Hallelujah. Nijibu. To whom will you compare God with? Another one. Or who is my equal? Hiyo ni kuabudu. Yani unasema ya kwamba kunayo mengi ambayo huogofya, ambayo hutisha. Amen. Ambayo hufanya nini? Hutisha. Lakini katikati ya hayo yote hakuna ninaweza nikalinganisha na Mungu wangu. Hakuna, nothing, nothing. That is a worship. Hiyo ni giving God the highest position. Yes. Hallelujah. Yani ni kama vile mnanionanga nikihubiri hapa, bishop wetu aingie, ninafanyika asha hapo hapo, mzemanzi. Nafanyika tu mzemanzi. Mpaka mnashindwa, huyu ni yule pastor wetu.
Yaani niweke tu kale kakoti na nianze kufanya songa songeni, songa songeni, songa songeni, kwa sababu kuna mtu ameni outshine. Si hiyo ni kweli? Mungu ame outshine yote. Amen. Yote, hata ambao hutisha, hata ambayo huogofya, Mungu ame outshine yote. Ndiposa hapa inauliza, ni nani huyo waweza ukanilinganisha? Ama hii inasema aje? To whom will you compare me with? Ni nani huyo? Sema hakuna. Sema hakuna. Bwana asifiwe. Sema, fanya kidole hivi useme nimesema hakuna. Miungu mingine yoyote. Sema tu, sema hivyo kama wacheni tufanye ibada ya kuabudu Mungu. Miungu mingine yoyote haiwezi ikalinganishwa na Mungu wangu. Haiwezi ikalinganishwa na Mungu wangu. Nguvu zingine zozote haziwezi zikalinganishwa na muumba wangu. Ufalme mwingine wowote, neither wa angani ama wa bahari ama wa ardhi, hakuna weza kulinganishwa na Mungu wetu. Pigia Yesu makofi mazuri. In the name of Jesus Christ. Leo nataka nikufunze hiyo ya kwamba wakati ambapo unaambiwa wacheni tumwabudu Mungu, unaambiangwa kwa njia ingine, patia Mungu the highest position. Kitendo cha kuabudu Mungu ni kitendo cha kumwambia Mungu hakuna kama wewe. Ni nani huyo atatuongoza kidogo hiyo kama ameketi? Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Ni nani? We Susan uko wapi? Si uchukue microphone tu, tuambie Mungu tumwabudu na hiyo. Kama tu mumeketi, nataka umaanishe hiyo. Tunapofanya hii, maanisha, maanisha, maanisha. Nani mwingine atachukua microphone? Nani mwingine? Patia mwingine microphone. Chukua microphone. Nataka tumaanishe. We give God the highest position. The highest position. Tumwambie ya kwamba maugonjwa hukuja na huchukua position, lakini wewe Mungu ndio umechukua the highest position. Umechukua the highest position in the name of Jesus.
Hakuna kama wewe, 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 sema hakuna.
Maanisha, Mungu anataka kusikia hiyo in the name of Jesus. Oh God, we thank you.
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
Tunainama, tunainuka tukisema wewe ni Mungu. Tunainama, tunainuka tukisema hakuna
Kama wewe.
Tunainama, tunainuka tukisema wewe ni Mungu. Tunainama, tunainuka tukisema
Wewe ni Mungu. Nataka tujaribu hii ya Kikuyu inasema wengai wangai ciothe ngamki munene. Nani anaijua vizuri? Tuifanye kama ni kuabudu, tumpatie the highest position. Wengai wangai ciothe thamaki munene. Amen. Hallelujah. Mwende mujifunze hiyo. Si hiyo ni sawa? Hallelujah. Yes. Wakati ambapo unapomwambia hivyo, unamaanisha ya kwamba the position, the highest position, ile kitu ya juu sana ni yako Mungu. Ni yako. Hallelujah. Bwana asifiwe. In the book of Deuteronomy 15 verse 11. In the book of Deuteronomy 15 verse 11. Nataka tuende pole pole. Deuteronomy 15 verse 11. Tusome hii pamoja. Ninapomaliza naye niende kwa hiyo ingine. Tusome. One to go. Amen. Tusome sisi wote. There will be always be poor people in the land. Therefore I command you to be open-hearted.
Toward your fellow Israel.
Sorry for this. Exodus 15 verse 11. Sorry. Exodus 15 verse 11. Lakini hata hiyo iko na utamu wake. Haya, tusome sisi wote, want to go. Who among the gods is like you? Ebu sikia hii. Ebu sikia kuabudu. We unaambianga uabudu unacheza cheza. Sasa nataka usikie another powerful one. Ili ujue kuabudu ni nini. Kuabudu ni nini? Ebu imagine ukiomba ukimuuliza Mungu swali kama hii. Yaani unamuuliza Mungu swali kama hii. Sasa hiyo unatembea tembea tu. Unatembea tembea tu. Unamuuliza Mungu, katikati ya miungu ni nani kama wewe? Ni nani kama wewe? Katikati ya miungu ambaye sawahi abudiwa, ni nani kama wewe? Who is like you? Yaani unafikiria Mungu anasikiaje wakati ambapo unamwambia hivyo? Yaani unamuonyesha ya kwamba ndio watu huabudu miungu, lakini katikati ya miungu ambayo huabudiwa hakuna kama wewe. That is a worship. That is a worship. Amen. Bwana asifiwe. Tusome sisi wote with loud voice. Kama unajua ungetaka kuwa a worshipper, read this one. One to go. Who among the gods is like you, O Lord? Who is like you, majesty in holiness, awesome in glory, working wonders? Hey! Hallelujah! Ebu niambieni hii ni kuabudu kwa namna gani? Yaani kwanza unamuelezea hakuna kama wewe. Na sababu ambaye inafanya niseme ya kwamba hakuna kama wewe. Hii ya kwanza ni ya kwamba wewe is majesty in holiness. Unamuelezea kuhusu ukuu wake. Worship including kuelezea Mungu kuhusu ukuu wake. That is worship. Telling God, explaining to him. Anafanyanga hivi. Asikize ukimwambia about his wonders. Yaani wakati unapomwambia Mungu, oh God, hebu imagine Mungu, unajua siku hizi mnatumia sheng. God. Imagine hakuna mtu mnamuita aje? Na sheng? Mnamuita hivyo? Mnamuita hivyo? Saja. Hebu ona hiyo. Yaani mnamwambia Saja. Yaani ni nani alikusaidia kuumba mbingu? Ni nani alikusaidia kuumba mbingu? Alafu tena unamuuliza, na Mungu ni matirio gani ulitumia kuumba mbingu? Yeah. Alafu tena unamuuliza Mungu, hebu nielezee ile nguvu ambayo imeshikilia mbingu ni gani? Ni gani? Yaani mbingu huanga haituangukiangi. Unajua jana ndege ilianguka pale Githurai, ikaangukia nyumba. Kwa sababu hiyo ni kumaanisha matendo ya binadamu iko na utofauti na matendo ya Mungu. Kwa sababu ndege za binadamu zinaangukia manyumba, lakini mbingu haijawahi tuangukia. Ama kuna siku moja mlilala mkasikia ya kwamba baba ya ile jamii alikufa kwa kuangukiwa na mbingu. Oh God. Amen. Unamuuliza Mungu ni nguvu gani ambayo hushikilia mbingu inakosa kutufanya ma injuries, kutufanyia hasara. Amen. That is worship. Unamuelezea kuhusu ukuu wake. Worship ni kuelezea Mungu kuhusu ukuu wake. Amen. Kama mimi leo nikipractice this topic, nimetembea hapa nikaanza kumwambia Mungu, Mungu hebu nione. Just look at me. Yaani ukaumba kikitu kinaitwa esophagus. Hiki kinateremsha chakula kinaitagwa aje? Ni hivyo tu, sijakosea sana. Yaani oh God. Yaani kinateremsha na hakipelekagi mahali kwingine. Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yaani kinateremsha tu chakula na ni very faithful. Very faithful. Nikikipatia chakula kinapelekaga to its destination. Amen.
Amen.
Ebu ona, ninakula chakula alafu tena tu hapo zinanisaidia. Ebu ona ukuu wa Mungu. Mungu ameumba tonsils zingine zinatengeneza mate. Zinatengeneza mate. Na ile mate unaona ya kwamba inasaidia. Is that not the wonders of God?
It is.
Is that not the wonders of God?
It is.
Alafu tena ukiambiwa ya kwamba worship God, unasema sina words. Sina words. Si hata unamuuliza Mungu, Unamuuliza Mungu, ebu ona Mungu, ile nguvu inafanyaga hii joint inayeyuka, inapindama, inanyeyuka. What is, ni nini hii? Ni nguvu gani hii? What is this? That is worshiping God. Yaani wewe mwenyewe umebeba maajabu yenye inaweza kusaidia kuabudu Mungu. Yaani unamuuliza Mungu, ebu ona unywele wangu, mizizi. Sikuona mtu wa kupanda huu nywele, na saa hii niko na nywele ambazo siwezi nikahesabu. The wonders of God. The wonders of God.
Amen.
Ebu ona Mungu, ninapumua kitu sioni, kitu siguzi. Oh God, ni nini hii? Na nikifunika mapua yangu nikose kupumua hii hewa ambayo sioni na kufa. The wonders of God. Ambia mwenzako worshiping God ni kumwelezea kuhusu matendo yake.
Kumwelezea matendo yake.
Hallelujah. Yes. Unajua sisi tuko pale pa ya kwamba mimi ni mrembo, mimi nachoma kuchoma. But can you use that one? Ebu muulize Mungu. Yaani kwani Mungu Ochieng. Yeah, unamuuliza Mungu, yani wewe Mungu. Yani ukanipaga karangi hapa, ukanipaga tunywele. Oh God, you are wonderful. You are, yani unamalizia tu na kumwambia you are wonderful. Hallelujah.
Amen.
Lakini sisi tuko pale pa, yani after knowing the wonders of God, uko pale kuringa naye. Ni kukanyaga makubwa makubwa kama unatingiza. Oh God. Ambia mwenzako sio hivyo.
Sio hivyo.
Sio hivyo.
Sio hivyo.
Yani hiyo umepewa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Hii inanisumbua sana. Rudisha hii, wewe rudisha hii. Sikuachi. Na uangalie nikifanya hivyo tena ulete ingine haraka haraka. Amen. Ambia mwenzako ni matendo ya Mungu.
Matendo ya Mungu.
Juzi nimeenda kinyozi nikaambiwa ati nywele yangu hii.
Niki haya. Niki.
Yani akaniambia nywele yako ni ya kimila. Kimila. Sasa kimila ni ile ya iko na kawaria kidogo. Mabega ndio hiyo ikaenda juu. Nikasema he, kwa hivyo ninakuwaga na kautofauti kidogo. Mungu leo aliniambia hiyo ni ya uelezee the wonders. Mungu amekuweka those wonders ili umwabudu naye.
Yes.
Unapotembea hivyo unasema God thank you. Mimi unajua umri wetu siku hizi, vijana wa umri wangu, wacha niwaite vijana, wako na kipara. Lakini mimi Mungu amenihurumia, sina. So that is a way of worshiping God. Thank you God. Kwa sababu sina kipara isipokuwa kalikuwa kanataka kukuja hapa. Lakini hallelujah. Mwambie ni hiyo sasa. Ni hiyo sasa. Bwana asifiwe. Yes, hata ukitengenezwa kucha na utengenezwa miguu, sema before nitengenezwe, thank you kwa sababu umenipatia ya kutengenezwa. Amen. Umenipatia sasa mimi ni kutunza. Hallelujah. Tusome hii tumalize naye. Inasema, who among the gods is like me? Unajua watu huabudu miungu. Lakini sasa hapa tunaulizwa, katikati ya miungu ni nani kama muumba wetu? Ni nani? Nijibu. Unaona hiyo umenijibu hakuna. You are worshiping God. Na hiyo ndio tunakuambianga worship God.
Amen.
Tunapokuambia worship God, tunataka utuelezee kama hiyo. Utuelezee among gods. Simunielezee miungu ambayo ilikuwa katika Biblia. Mmoja yake alikuwa anaitwa nani? Dagon. Dagon siku moja aliangukia sanduku la the Ark of Covenant, iliingizwa kwa ile synagogue.
Iliingizwa huko. Dagon the following day alikutwa kama ameanguka, shingo imekatika, miguu imekatika, mikono imekatika. Wafilisti wakasema ya kwamba the God of Israel is doing the deeds. Mungu wa Israeli amejionyeshana, amethibitisha ya kwamba he is the true God.
Amen. Amen.
He is the true God. He is the true God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mpaka Wafilisti wakasema, please, Waisraeli twawasihi mukubali kukujia hii sanduku, ni tondu nĩtũnyaririre mũno, nĩtũnyaririre mũno, imetusumbua, imekuwa sumbufu. Kujieni twawasihi, kwa sababu tumejua ya kwamba your God is the true, is the only and true God. That is worship.
Amen.
That is worship. Dagon wanampigia Mungu wetu magoti, wanampigia Mungu wetu magoti. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I thank this King Darius. Aliambia Danieli vizuri sana. Daniel, Mungu wako amekuokoa kutokana na midomo ya hii minyama. Naye Danieli akasema ya kwamba mfalme uishi milele, kwa sababu Mungu amenionea huruma, ameniokoa kutokana na midomo ya minyama. Naye Danieli akasema ya kwamba Mungu wa Danieli, Mungu wa Danieli ndiye atakayeishi kuabudiwa katika mji huu, because he is the true God. That is worship. He is the true God. He is the true God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Now, who among gods is like you? Lord, who is like you? Majesty, majesty in holiness, awesome in glory, working wonders, working wonders. Elezea Mungu during your time of worship. Elezea Mungu about his wonders, how he work wonders, how he perform wonders. Amen. Hata muelezee, muelezee tu, umuulize Mungu, kuna nguvu ingine yoyote yaweza ikafanya kuwe na njia katika bahari? Kuna nguvu ingine jameni? Kuna nguvu ingine? Hakuna. That is worship. Hallelujah. Praise God. Na, ama tufanye practice ya dakika moja. Umwambie Mungu thank you. Hakuna kama wewe. Miungu mingine haiko kama wewe. Amen. Mungu, hakuna Mungu mwingine anaweza akanipatia unywele. Hakuna Mungu mwingine anaweza akafanya nipumue kitu ambayo sioni. Just stand up, stand up. Muelezee tu, just worship, give him the highest position, the highest position, the highest position. Mwambie hakuna kama wewe. Muelezee, muelezee. Wewe Mungu ndio ulifanya kuwe na njia katika bahari. Wewe Mungu ndio uliyefanya wale wa Misri wakufe katika bahari. Muelezee, nani kama wewe? Nani kama wewe? Sharabarabo sherebegindarabayanta reketebegindarabayante rebegaya rimasheka bagandaraboza.
Tunakuinua, siku ya leo. Hakuna mwenye anaweza wa ajabu jinsi unaweza
Ni nani Mungu au ni nani, ni nguvu gani ingine yaweza ikanifanya niwe uhai?
Hakuna mwenye kama wewe. Nani anaweza jinsi
Ni nani kama wewe ambaye ameniwezesha kuwa uhai siku kama ya leo?
kuinua ufalme?
Ni nani kama wewe Mungu ambaye amenipa afya njema? Mungu umenipa viungo vya mwili, umenipa viungo vya mwili, zote zinafanya kazi vizuri, zinafanya kazi vizuri. Asanti Bwana, umenipatia hewa ya kupumua ambayo haiishi. Bwana, ni nani kama wewe? Ni nani kama wewe? Ni nani kama wewe? Ni nani kama wewe? Bwana, ni asanti. Oh God, we thank you. Even the night knows you, knows you. Sina kujua, sina kutii. Baba, ni asanti. Ni nani kama wewe? Ni nani anaweza kaumba usiku? Ni nani anaweza kaumba giza ila tu wewe Bwana? Ni nani kama wewe? We give all the glory, we give all the adoration in the name of Jesus. Sharabarabayanta. Oh God, we give all the glory, we give all the glory. Sharabarobo sheketebe. In the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, King of Glory. Thank you, mighty God. In Jesus.
Mighty name. Amen.
Hakuna
Thank you, Jesus. Hakuna kama wewe. Pigia Yesu makofi mazuri unapoketi. In Jesus' mighty name. Psalms 89 verse 6. Psalms 89 verse 6. Ninapomaliza na hiyo. Ninapomaliza na hiyo in Jesus' mighty name. Psalms 89 verse 6. Nataka tujifunze kuabudu. Psalms 89 verse 6 verse 6. Tusome sisi wote tunapomaliza na hii. Amen.
Amen.
For who in the sky above can compare with the Lord? Who is like the Lord among the heavens being? Bwana asifiwe. Ni nani? Ni munijibu tu. Ni nani? Hebu tujiulize hizo vitu ambazo zinaambiwa ziko mbinguni, ziko ambazo ziko zinaitwa heavenly beings. Hizo ni akina nani hao? Ni akina malaika, si ndio? Amen. Cherubims. Amen. Na wengineo. Lakini kuna ulizo, ni nani huyo aweza akalinganishwa na Mungu wetu? Hakuna kama wewe. Amen. Bwana asifiwe. Hiyo tulikuwa tunajaribu kuona the worthiness of God. Hapo ndio tunasema ya kwamba tunampatia the highest position, kwa sababu tumejua ya kwamba hakuna kama yeye. Hakuna kama yeye. Are we together? Ninapo kwa sababu nilikuwa nataka tusifu wimbo moja msilale. Alafu kwa sababu kuna kakitu kazuri ningetaka niwaambie hapa. Lakini kabla hatujasifu wimbo mmoja, ningetaka tuone the significance of tuone the significance of God in our life. Amen. Sasa hii ndio tunaonanga the matendo ya Mungu. Matendo ya Mungu katika maishani mwetu. Wakati ambapo tunamuona Arani pale, tunajua umuhimu wake. Kitu ya kwanza ni kutuchezea nini? Keyboard. Na sijui kama msawahi elewe ya kwamba keyboard, Arani akicheza keyboard ako na neema fulani. Amen. Kwa hivyo tunajua the significance of Aaron to be in the house ni ya kwamba anafanyanga hata hewa, the climate, the atmosphere ya uchezaji wa vyombo ibadilike. Amen. So unapojua ya kwamba umuhimu wa Mungu katika maishani mwako, then you are able to worship him. Then you are able to do what? To worship him. Unajua the reason why watu huanga hawajui kumwabudu Mungu ni kwa sababu haujui umuhimu wa Mungu katika maishani mwako. Amen. Na hata hujui umuhimu wa Mungu katika maishani ya ulimwengu. Ungelijua, ungejua kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe. Kitu ya kwanza ningetaka tujue ni ya kwamba God is a creator. Mungu ni muumbaji. Mungu ni muumbaji. Na ingelikuwa sio Mungu haungekuwa huku. Haungekuwa huku. Wewe ni kazi ya mikono ya Mungu. Wewe haukujiumba. Amen. Wewe haukujiumba. Na watu husema ya kwamba sisi tuli originate from monkey. Shidwe. Amen. Amen. Kuna mtu alisema ya kwamba ukiona kitu designed, jua kuna designer. Amen. Jua kuna designer. Ukiona hizi nyumba ambazo zimechorwa huku, jua mchoraji ako na ako mahali. Ukijiona, jua kuna your maker. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe usikawahi okoka hiyo ya science ya kwamba you originated from monkey. Hizo monkey hata hasiogeagi. Tunaweza originate from monkey aje kwa vitu ambazo hasiogeagi lugha kama yetu? Sinajua Kiingereza. Amen. So understand that we God is creator. Bwana asifiwe. Na uelewe ya kwamba Mungu ni muumbaji. Na wewe ni kazi ya nani? Wewe ni kazi ya mikono yake. According to the book of Genesis 1:27. According to Genesis 1:27 inasema, so God created mankind in his own image. In the image of In the image of God he created them, male and female. He created them. Bwana asifiwe. So tunapojua hivyo, tunajua ya kwamba umuhimu wa Mungu ni ya kwamba God is creator. God is creator. Unapoambia Mungu, unaposema ya kwamba Mungu sina maneno ya kukuabudu, unamaanisha ya kwamba haujui umuhimu wa Mungu. Kwa sababu unapoelezea Mungu umuhimu wake, that is a way of worshiping him. Amen. Wewe Mungu ni muumbaji, mimi ni kazi ya mikono yako. You are worshiping God. Amen. Unajua Caleb mwenye alituhubiria hapa Sunday zamani alikuwa ananiambia kichwa yangu hapa inakuanga na kamtaro. Unajua Caleb ni mtu wa rika yangu, alikuwa ananichezea. Amen. So ninapoangalia hiyo those wonders, ninamwambia God, truly you are creator. Amen. Juzi nilipeleka mtu theater na nikakuwa ninachungulia kwa kioo pale, alikuwa pale, nilikuwa nimempeleka hapa Nairobi. Nikawa ninamchungulia kwa kioo na ninaona vile daktari anang'ang'ana kupeleka waya, alikuwa anampeleka na ile kompyuta, anaingiza waya inamuingia huku, alikuwa anataka kufikia kale ka kitu kanatoanga acid kwa maini. Alikuwa anataka kukafikia na hakuwa anataka kumrarua, alikuwa anataka kuingizia hapa, apeleke, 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 apeleke. Amen. Nikaona vile daktari amesubuka na finally hakukafikia. Nikasema the wonders of God. Yaani mtu anang'ang'ana aweze kuguza tu matendo ya Mungu inamsumbua. Anasoma miaka zaidi ya 8 na bado atakuta hajafikia. Amen. God is creator. Na unapoambia Mungu truly God you are creator, yaani mpaka unaguza mapua, unamwambia Mungu ni nini hii sasa, ulikuwa unafikiria nini? Kuumba tu mashimo tuwili hapa na tunafanyanga kazi. Tunafanyanga nini? Tunafanyanga kazi. Amen. Yaani Mungu uliniumba na tumacho tu hivi tu, tunakaaga tu vizuri hivi. God you are creator. Na wengine tu wanasemanga ya kwamba wataficha kingeti hapa ati nywele iku. Wacha nikwambie, it's the wonders of God. God is creator. Bwana asifiwe. Unapotembea hivi unamwambia God truly you are creator. You are creator. Yaani ninatembea hivi, niko na maini ndani, niko na intestine ndani, large one and smaller one. Oh God, wonders, they are wonders. Amen. Niko na mahori, niko na gakuo kaingĩ ndani. Oh God. He is the wonders of God. Amen. Hallelujah. Tulipokuwa wadogo, meno iling'oka yote. Mungu tu through his wonders, because he is creator, akaleta tu zingine. He is creator. God, I'm making worshipers. Unapoambia abidu Mungu, sasa uko na maneno ya kumwambia. Amen. Uko na maneno ya kumwambia. Yaani wewe tu unalala usiku, unangorota ngororo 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 ngororo, alafu tena una change gear. Ngororo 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 ngororo. Na kesho yake tu unaamuka unapiga blanketi na unaenda. Remember the wonders of God. Hallelujah. Hallelujah. Yes, hata wakati ambapo hauko, muumba wako amekushikilia. Hauwezi ukaenda mahali. The wonders of God. Hallelujah. Wewe wacha kusema ya kwamba mimi sionagi ya kumwambia Mungu wakati ambapo nimeambiwa tumwabudu. Muelezee Mungu, ninaelewa matendo yako katika maishani mwangu. Na wewe kwanza, wewe ndio uliniumba. Mimi ni kazi ya mikono yako. Mimi ni kazi ya mikono yako. Na wewe Mungu nikuulize, na wewe Mungu si ni mzuri? Yaani tu ukaona unipake karangi ka black. Ka black tu. Ka black tu. Sasa unajua ni wewe unamuelezea, sio mimi. Mimi niko na brown. Yaani hey, wewe kama ni Ochieng anamwambia Ochieng hey. Ochieng hey. Unamwambia God, thank you for your wonders. Truly you are creator. Uliniumba na ukanipiga kiwi. Kiwi ukaipiga vizuri, ukairebesha. You are creator. You are creator. Thank you Jesus. Unafikiria huwaga nasikia vizuri aje? Ninapojiangalia kwa kioo ninaona this brown, the brown and handsome. Ninasema oh God. We, hapo kwa handsome hapo ndio maneno iko.
Brown and handsome. Ninasema truly God, you are creator. I'm the work of your hands. Pigia Yesu makofi. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amen. Amen. God is creator. Understand the significance, the importance of God in your life. Understand. One, he created you. He created you. So unapomwabudu Mungu, anza hapo. Mimi Mungu kama haungeniumba, sasa ningekuwa nini saa hii? Nothing. Nothing. Kwa sababu ili ujue ni nothing, ni nguvu gani yaweza ikaumba mtu kama mimi? Which one? Ni nguvu gani? Hata baba yangu na mama yangu, kama Mungu hangekubali hawangeweza, because originally I'm the work of God's hand. Amen. Glory to God. Yes. Sasa utakuwa na muabudu Mungu. Mmeanza kuwa na sasa na maneno ya kumwambia Mungu wakati ambapo mnamwabudu Mungu. Sasa hamutakuwa mnanyamaza. Si hiyo ni kweli? Hii ingine ni yenye mnajua. Hata nyinyi mninaweza niwauliza. Ni another importance of God. Mungu ni nini ingine hukufanyia? Ni nini hiyo ingine hukufanyia? Kitu ingine unaweza niambia, he is my savior. Yes, that is a way of worshiping God. Ya kwamba wewe umwambie Mungu, wewe ni Mungu wa wokovu wangu. Ingelikuwa sio wewe. Hata juzi nilikuwa ninafikiria hii. Juzi nikiwa mochari, juzi Tuesday nikiwa pale mochari. Nilikuwa nimeenda kutoa kijana mzee tu. Wacha mimi sionage ni vizuri nikijiita mzee. Hapana.
Hapana, hapana.
By the way, the biggest mistake you can nifanyia ni kuniita mzee. Wacha niseme kijana wa rika yangu nilikuwa nimeenda kumtoa pale. Amen. Sasa umesikia nimekaputi vizuri. Nilipokuwa ninamwangalia hivi na nilikuwa nimesikia ya kwamba kuna kapombe alikunywa kakamchoma maini. Na vile tulikuwa friends, nikasema guy, ingelikuwa sio wokovu hata mimi singeepuka hii. So he is God of my salvation. Kwa sababu ni wokovu tu Mungu ameutumia kuwa ya kwamba mimi niko imara. Amen. Hebu niambieni, with all this height and with this brown and dimples, by faith, by faith, by faith, ni by faith. Na by the way, mjuange dimples ni ugonjwa. Lakini kama ningekuwa naye haingekuwa ugonjwa. Ungetaka kuniambia ingelikuwa sio wokovu, shetani si angechukua all the advantage. Bwana asifiwe. Saa hii pengine ingekuwa katika, kama ningekuwa uhai, ningekuwa uhai bila meno. Bila meno. But I thank God. Mtu anafaa kuwa na meno ngapi? 32. Ziko minus 1. Moja nilikula Big G. Moja nilikula Big G nikiwa kijana. Are we together? Now ninapojua hivyo, I have a chance to call God, God of my salvation. Kwa sababu ingelikuwa sio wokovu, singekuwa imara vile niko imara. Are we together? Hallelujah. That is understanding the importance of the works of God in your life. Bwana asifiwe. The work of God, the importance, the significance of God in your life. Understand that one. Understand that one. Amen. Hallelujah. Juzi Mungu ameniponya. Kuna wakati nimekuwa na fifa ya hali ya juu sana. Mke wangu alikuwa anasikia nimejipindua, ananiuliza uko sawa? Namwambia bado niko sawa. Lakini alikuwa anasikia kuhema kwangu, huyu mzee ni mgonjwa. Na unajua huyu madamu, huyu kijana, huyu thank you. Amen. Lakini unajua kwa Esther sasa hapo si ni mimi ni mzee, si ndio? Mzee wake, mjamaa wake.
Mimi ni mjamaa wake. Si ndio? Na unajua huyu madamu wangu hawezi taka. Hata ninasikianga akiomba ninaona anaombanga long life katika huyu mjamaa wake. Amen. Bwana asifiwe. And let me say this. Si Mungu ameniponya. My wife was sick. Na alikuwa mgonjwa ile yenye ilikuwa sasa inataka kugraduate iwe serious. And today she is in the house. Totally healed. God is healer. He is healer. That is the significance. Matendo ya Mungu. Mwambie, muelezee, jua matendo ya Mungu katika maishani mwako. He is healer. Bwana asifiwe. He is healer. Are we together? Those things, unapotambua matendo ya Mungu katika maishani mwako, they are helping you to create worship in your mouth. Zinakusaidia kutengeneza kuabudu katika mdomo, katika kinywa chako. Are we together? Yes. Aaron can bear me witness. Aaron, hii kitu inaninyonga. Please work. Ifanyie kazi. Aaron can bear me witness. Wakati mnanionanga nikikuja kanisani, of late sijakuwa nikikuja, nimekuwa committed somewhere, lakini nimeanza nitarudi. Lakini ninaombanga every usiku, ninaombanga. Not every usiku, lakini ninaombanga. Nisije nikaongea vile ambayo sio ukweli. Amen. Lakini ninaombanga, ninatianga juhudi, ninaomba usiku, ninaamka usiku, ninaomba. Na 75% of my prayers is worship. That's why I told you I'm a worshiper. Amen. I'm a worshiper. Na mimi ni heri nikose kuomba Mungu nimwambie anipatie kitu na nimwambie yeye ni mkuu. Ni heri nikose kumwambia Mungu chochote na nimwambie mimi ni kazi ya mikono yako. Amen. Unajua hiyo itanisaidia nini? Itanisaidia kutoa Mungu mbinguni animlete mahali niko sasa, nimwambie bila sauti, bila sauti kubwa, na Mungu ujue ninahitaji kubadilisha gari. Sasa tukiwa kari, kwa sababu worship tulisema inamuondoanga kwa makao yake, inamleta kwa makao ya nani? Are we together? Amen. Nataka tusifu wimbo mmoja. Mmetosheka? Haya, kwa mkesha mnafaa kuwa mnalala. Hata hamsikii kulala. Amen. Nilikuwa naomba Susan akuje hapa tupatie kigosho wakiwa na timu yake, kigosho apiwa one wimbo mbili. Kwa sababu nimesikia hii microphone imeninyonga sana, nikunywe tu maji kidogo. Alafu tena nikuje nikuambie kuna kakitu ninataka nikuambie. What a worshipper. Amen. Hallelujah. What a worshipper requires. Ni nini? What a worshipper requires. Mtu anapoabudu anahitaji nini? Ili ufanyike worshiper. Ni nini hiyo nahitaji? Nataka nikuje kuelezea hiyo kwa dakika kidogo, ama niwaekee kwa mkesha huo mwingine. Basi simameni tusifu. Tusifu nyimbo kama ngapi? Nyimbo kama ngapi? Hapo tatu. Na mimi na alafu tena wasemaji wanipatie maji, alafu tena ara nitaangalia microphone sana. Thank you.